Nimefika hapa kwa ajili ya kutimiza malengo niliyojiwekea kwenye chama ya kutembelea matawi ambayo sisi viongozi wa TALGWU tumejipangia. Sehemu ambapo kuna mikutano mikuu ya matawi, basi viongozi tunakwenda. Kwa hiyo nimetembea katika mikoa mbalimbali na leo niko katika mkoa huu wa TALGWU wa Kinondoni, na nimekuja kwenye tawi hili la Manzese linalojumuisha wanachama wote kutoka kwenye ofisi za kata, wakiwemo watendaji, maafisa ugani, maafisa kilimo walio kwenye maeneo yetu hayo. Na madhumuni makubwa ni kuzungumza nao, kusikiliza kero na changamoto zao katika utendaji wao wa kazi, lakini pia nitapata fursa ya kuambia nini sisi kama viongozi wa chama tumefanya kwa muda wa mwaka wote mzima huu uliopita, kwa sababu sisi mwaka wetu ni Januari Disemba. Kwa katika mwaka wa Januari mpaka Disemba yako mambo mengi ambayo tumeyafanya, lakini pia yako ambayo bado ni kizungumkuti kwa wafanyakazi, yamekwishaanza kutekelezwa, lakini wafanyakazi wanapata shida, likiwemo swala la kikokotoo limeendelea kusumbua, upandaji wa madaraja, wengine hawaelewi yanakwendaje, lakini naamini leo kwa kufika kwetu hapa basi watakuwa wamepata majibu ya changamoto zao. Moja kati ya mambo ya msingi ambayo tumekuwa tukiyasemea sana tunapokutana na wafanyakazi ni nidhamu mahala pa kazi. Huwezi kwenda kudai haki bila kutekeleza wajibu wako. Kwa hiyo tumewasisitiza wafanyakazi wafanye kazi kwa uadilifu, kwa uaminifu, wawahi mahala pa kazi, waheshimu mamlaka zilizoko juu yao na wafanye kazi kwa utaratibu unaotakiwa kufuatwa. Kwa hiyo hayo wakiyafuata watatupunguzia sisi hata muda mwingi tunaopoteza kwenye kushughulikia kesi za wafanyakazi. Tutakuwa na muda mwingi wa kutoa, pengine kutoa elimu tu za kawaida kwa wafanyakazi, sheria na haki na wajibu wao na mambo mengineyo. Kwa hiyo wajibu wao kufanya kazi kwa kufuata taratibu kimaadili, tunawasisitiza sana kufanya hayo.
Kwa majina yangu mimi naitwa Amina Idi Larabu.
Kwenye viongozi wetu ambao mmefika, wilaya, viongozi wetu wa mkoa na wajumbe wenyewe wote itaendelea.
Mimi ni katibu wa TALGWU mkoa wa Kinondoni, lakini leo hii tuna uzinduzi wa vikao vya matawi.
Mwenyekiti wa mliopo mbele yako ni wajumbe au wanachama wa chama chetu cha TALGWU kwa tawi letu la Manzese.
Vikao hivi viko kwa mujibu wa katiba. Katiba yetu inatambua kwamba kwa mujibu wa katiba vikao vya matawi, na tunaamini kwamba eneo la msingi sana katika vyama vya wafanyakazi maanake ni eneo la matawi. Kwa hiyo leo hii tuna kikao cha wanachama wote matawini, na kikao hiki tunasema kina tija sana kwa sababu hapa ndipo tunapojadili masuala yote yanayohusu haki na maslahi ya wafanyakazi, lakini tunajadili pia ufanisi wa yale ambayo tumeyafanya kama chama cha wafanyakazi.
Sawa, ndugu mwenyekiti, kwa niaba ya mbele yako ambao ni wanachama wa TALGWU tawi la Manzese. Tawi hili limetokana na tawi la TALGWU la Boma.
Na kama inavyofahamika kwamba kama chama cha wafanyakazi pamoja na mambo mengine, lengo la vyama hivi ni pamoja na kuhakikisha kwamba watumishi au wanachama wanapokuwa mahali pa kazi wanatimiza wajibu wao.
Tawi pale lilikuwa limejumuisha watumishi wote na lililenga wanakuwa kuna haki ya uwepo wa tawi hili wilaya manispaa. Maana kwa mule ikawa fursa ya mambo mengine mengi yanafanyika katika lengo kwa unapohusisha mtu na yeye anapohusika.
Kwa hiyo tunapokuwa kwenye vikao kama hivi ndipo tunapata sasa mahali ambapo pa kusemea yale yote ambayo yanahusiana na suala zima la masuala ya vyama vya wafanyakazi.
Kwa hiyo tumeona kwa leo hebu waendelee na kuona wananchi waendelee.
Kwa hiyo hapa leo tutajadili masuala yanayohusu haki na maslahi ya wafanyakazi.
Hawa wanachama tulikuwa nao wote walikuwa zaidi ya 360.
Kwa hili lililotokea leo ni mwendelezo wa vikao vyetu vya kikatiba, lakini wanachama wa mkoa wa Kinondoni, nikimaanisha mkoa wa Kinondoni una Kinondoni una Ubungo, leo hii wana faraja kubwa kwa sababu tunaye mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi taifa, na vile vile tunaye mwenyekiti ni rais wa shirikisho la vyama huru vya wafanyakazi TUCTA.
Kwa wote tunafikia 3,300 vijana. Mbali na wilaya ambaye amekutana na watendaji watendaji wa kata, lakini pia na watendaji mitaa na wenyewe. Leo asiye nayo zote tumejaliwa kwa line ndio tumeweza kwa wilaya yetu.
Kwa maana hiyo, kama kuna kero, kuna changamoto zote zitakuwa zimewekwa clear.
Kwa hiyo ndugu zangu, watu mlioko singependa kuongea mengi sana, moja kwa moja kwa sababu umuhimu wa vijana wanayo kupita katika maelekezo kabisa na kusikia kwa wao ili kuendelea katika baada ya zangu fupi.
Sisemei hivyo kwa sababu sisi kama viongozi katika mkoa siku zote huwa tunakabiliana nazo, lakini leo hii changamoto nyingi na kero zitajibiwa zikiwa katika mtiririko wa kiongozi wa kitaifa. Kwa hiyo ujio wa leo ni faraja kwa wanachama wetu na watumishi.